Fedha mabilioni of money, matajiri wakubwa wanapata fedha na wanaishi duniani. Kumbuka hatuishi mbinguni, eh? Tuko duniani. Na ili dunia ikulipe hela, watakuwa uwe mtu wa aina gani? So kuna watu ambaye dunia inawalipa fedha na ni watu wa aina gani? Dunia inawalipa mishahara. Nataka nikutajia hapa ili ujue, je, uko kwenye kundi gani au uko kwenye upande gani ambapo wewe dunia inakulipa au haikulipi? Na kwa nini haikulipi? Umeenda kinyume na kitu gani au umekosea kanuni ipi? Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa mimi na vigezo vyangu 10. Dunia hulipa mshahara mzuri kwa watu wafuatao. Nisikilize kwa makini na uandike ili baadaye ukakae chini ujiulize, mimi niko kwenye kundi la watu wa aina gani? Kundi namba 1 ambaye dunia inawalipa mshahara mzuri ni wale watu wanaoongeza dhamani kwenye maisha ya watu. Haleluya. Wale kundi la wale watu ambaye wanaongeza thamani kwenye maisha ya watu, nikimaanisha wale watu wenye uwezo au ubunifu wa kutatua changamoto ama matatizo ya watu, ndio wale watu wanaoongoza kulipwa mshahara mkubwa na dunia. Vitabu vinasema where there is problem there is money. Popote ambapo kuna shida au kuna matatizo kuna fedha. Siku moja niliongea nikasema hapa, wakati watu wanalalamika Dar es Salaam kuna foleni, tunateseka na daladala, kuna mtu yeye ametajirika, amekaa chini ya kabuni Bolt, na sasa hivi ni tajiri mkubwa. Na sasa hivi unachukua simu yako na Bolt, bajaji anakuja hapa na kukimbiza Afrikana, mnarudi chap bila daladala. So pasingetokea tatizo la foleni mjini, asingebuni tatizo la kupata nini? Kipato. Kwa hiyo jiulize leo, wewe ni mtu wa kugundua matatizo ya watu? Wewe ni mtu wa kutafuta suluhisho kwenye shida za jamii yako? Je, jamii iliyokuzunguka wewe kuna changamoto zipi ambazo zinawasumbua? Je, mimi nikiamka asubuhi nafuata mandazi kilomita 10, hilo ni tatizo. Umewahi kulitibu kwa kupika mandazi? Je, wewe ni nesi, watu wakiamka hapo wanafuata madawa Tegeta, hilo ni tatizo. Umefungua pharmacy karibu na jamii yako kutibu ile shida? Je, watu wakifika jioni wanafuata mboga Bunju, hilo ni tatizo. Umewahi kufungua genge mboga hapo mtaani kuwazuia wasiende Bunju? Tunarudi, watu wanaotibu matatizo ya watu ndio watu wanaoongoza kulipa mshahara mkubwa na dunia. Upo au haupo? Hilo ni swali lako. Kundi la pili, andika. Andika. Wanaojaribu mara nyingi. Watu wanaojaribu mara nyingi ndio kundi la pili ambao wanaongoza kwa kulipa mshahara mkubwa na dunia, wenye fedha nyingi, wenye kipato kikubwa bila kumtegemea mtu yoyote. Maana yake nazungumzia lile kundi ambalo hawakati tamaa na wenye mwendelezo wa kufanya jambo, consistency. Haleluya. Kuna mtu akianzisha biashara leo, imetokea maandamano ya Oktoba 29, kafunga genge mpaka leo hajafungua. Hautolipwa na dunia. Kama majaribu madogo madogo kama haya yanakutikisa wewe, anakupeleka hivi. Haleluya. Kuna watu kafungua mgahawa, amezoea watu 80 wanakula hadi 100. Leo ameuza sahani 3, siku 3 mfululizo, kauza sahani 2, 3 hadi 4, anafunga mgahawa. Haufai, hautolipwa mshahara na dunia. Tunahitaji consistency. Fanya leo, fanya leo, fanya leo tena, fanya tena. Tatizo la kutojaribu ni kwamba hautopata matokeo. Jaribu, jaribu, ndivyo utakavyopata nini? Matokeo. Ukiacha kujaribu haupati matokeo unayotaka wewe kwenye jambo unalofanya. Siku moja niliposti nakala nikaandika kwamba maji yanayopasua ardhi na kutengeneza mto au wanayopasua miamba sio kwa sababu yale maji yana nguvu sana, no, ni kwa sababu yanapita hapo kwa muda mrefu, ndio maana anapata uwezo wa kupasua ule mwamba.
Ndiyo, na wewe kwenye biashara yako, kwenye shughuli unayofanya, unapokaa sehemu moja kwa kujaribu jaribu kwa muda mrefu, ndivyo utakapofanikiwa na kupata matokeo mazuri mbeleni. Lakini unagusa leo, umeachia leo, umekata tamaa leo, no. Sahau kulipwa mshahara mkubwa na dunia. Utasikia tu kwa wenzako, Reginald Mengi ni tajiri, Mo Dewji na viwanda, Bakhresa na viwanda, lakini kwako itaisha kwa story. Usikubali. Leo nenda kajaribu, usikate tamaa, jaribu tena, amka, jaribu tena, na utaona nini matokeo. Kundi la tatu la watu wanaolipwa mshahara mzuri na dunia, wasioogopa hasara. Na nipata eh? Wale wenzangu na mimi wanaogopa hasara, wanataka faida tu kila siku. Wenye uthubutu wanaotafuta faida penye hasara. Hiyo ndio kundi ndio nazungumzia hiyo. Yaani kitu wewe ambao unafanya leo, unalia leo kwamba kinakuumiza, kuna mwenzako anafurahia kinamfaidisha. Sima nipata? Unavyolia wewe kufuga kuku ni ngumu. Kuna bilionea KFC. Unajua KFC? Biashara yake kubwa ni kuku. Kinamfaidisha. Unavyolia wewe kuzungusha maji kuuza ni shida. Kuna mwenzako wewe Kilimanjaro Company, Mosafi Company ni matajiri kwa kuuza maji. Kwa kinachokuumiza wewe kinamfaidisha mwenzako. Kwa sababu wewe unaogopa kujaribu kwa sababu hii biashara ina hasara, kwa kuhadisiwa na mtu au kwa kupewa story na mtu, hautolipwa mshahara na dunia. So tafuta, fanya jambo hata kama umeingiza hasara, sahau hasara ya leo, waza faida ya kesho. Kesho ukiamka fanya mpaka utakapogundua wapi unafeli, kwa nini unapata biashara. Unapopata hasara na kuacha biashara sio suluhisho. Unapata hasara, unakuwa ujiulize, kwa nini nimepata hasara? Hii hasara imepita wapi? Palipo penya ni wapi ili nizibe? Ufa ni wapi? Lakini sio kuacha biashara. Kwa hiyo wale watu ambaye hawaogopi hasara ni watu namba 3 wanaoongoza kwa kulipa mshahara mzuri na dunia. Awi? Awi? Vijana mmelala jamani. Naomba uandike. Kundi la 4 la watu ambao wanaongoza kulipa mshahara mzuri na dunia ni wale watu ambao wanasimamia mawazo yao hadi yawe fedha. All good ideas started as bad and rejected ideas. Kuna mtu akikaa akikuhadisia mawazo ya kibiashara ni bingwa mzuri sana, lakini zinaishaga mdomoni tu. Haikuambia mimi nikiuza mandazi nitakuwa naamka asubuhi napika mandazi 10 napeleka shule ya kina Ubedi, nauza, kesho napika ndoo 5, nauza leo, kesho napika ndoo 7. Lakini siku anafanya matendo sasa. Shida. Anakuambia hivi nikiweka mboga hapa nitauza sana, nitapata hela nyingi, anakupa mahesabu mengi. Matendo shida. Kuanza shida. Unaishia kwenye maneno. Haleluya. Sasa wewe ambao unaishia kwenye maneno, haufanyi, hautoka ulipo mshahara na dunia. Lakini wale ambaye wanaamka na kufanya, sio kuongea tu, wanabadilisha mawazo yao kwa fedha. Hayaishii tu maneno, kuwa maneno. Ndio wale watu wanaoongoza pia kwa grupu namba 4 kulipwa mshahara mkubwa na dunia. Siku moja nilisema wazo la maji ya Kilimanjaro, Reginald Mengi hilo wazo alinunua kwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha University of Dar es Salaam. Alienda kwa wanafunzi akawaambia, nataka wanafunzi, kila mwanafunzi aandike idea, ni wazo gani la biashara ambalo linamsumbua kwenye akili yake, labda anaweza akafanya, mimi nitachukua naenda kutest, likitiki na kulipa kiasi fulani. Alinunua kwa thamani ya milioni 6 wazo la maji. Lakini akaenda kufanyia matendo. Sasa hivi maji ya Kilimanjaro yanauzika popote duniani. Sio Tanzania, Kenya yapo, si wapi yapo wapi ya. Kwa sababu alibadilisha wazo kuwa fedha. Kwa naomba hilo unalowaza leo kichwani mwako, maybe ushawahi kukaa kwa mhadisia rafiki yako sana, Filipo, labda ushawahi kuhadisia utalima maharage sana, Namba leo kakae chini ukalime, badilisha hilo wazo kwa fedha, yasiishie mdomoni, na ndivyo utakapopata mshahara mzuri wa hii dunia. Otherwise itaishia kwa story. Itaishia kuona Fred anatoa mchango sana, hela anatoa wapi? Tiro anatoa michango sana, hela anatoa wapi? Why? They convert their own idea into success. Tunaelewana jamani? Awi? Kundi namba 5 la watu ambao wanalipwa mshahara mzuri na dunia. Namba 5, wanaochukua hatua na sio kulalamika. Action speak louder. Kule kule nakozungumzia. Kuna watu wanaishia kulalamika. Na kuna siku nilituma nakala asubuhi, nikasema unavyoamka asubuhi na kuingiza wazo la kulalamika kichwani mwako, ushaharibu siku yako nzima. So unapaswa kuamka asubuhi, kisha mshukuru Mungu, tamka kama leo naenda kufanya na nitafanya na nitarudi nayo leo. Sio umeingia ofisini mwako leo unaanza kugombanisha wafanyakazi, jana mjauza, sijui nini, nimeingiza hasara. Yani complaining, lot of complaining, lot of complaining, nothing happening. Unataka uchukue hatua. Jana nimeingiza hasara ya 20,000. Nani alisababisha? Beatrice. Jana uliuza sahani 2 badala ya 5. Tunafanyaje leo uuze zaidi? Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unavyochukua muda mwingi kumgombeza Beatrice kwa kuingiza hasara jana, huo muda ungetumia kutafuta suluhisho la kumuongezea Beatrice uwezo na ujuzi wa kuuza zaidi. Kwa wale watu ambao wako fast kuchukua action kuliko kulalamika sana kila siku, wanakuwa wanalipwa mshahara mkubwa sana hii dunia, wanapata fedha. Sababu ni watu ambao kwanza hawaruhusu changamoto kukaa kwenye mindset zao. Wakiamka amepata tatizo anasuluhisha na endelea. Kwanza anayaacha ya jana, endelea leo mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Kwa hiyo naomba wewe ambao umezoea kulalamika sana, sijui maisha magumu, Mama Samia anabana mishahara, hamna ajira, hamna ajira hao. Dunia sasa haipokei watu wenye taaluma kubwa, haipokei watu wenye ufaulu mkubwa. Dunia sasa inapokea watu wenye uwezo kichwani. That why now tunaona watu waliomaliza VETA wana ajira wengi kuliko wenye degrees. Kwa sababu waliomaliza VETA wanakuja na wana deliver what they have in their own mind duniani na kufanya kwa matendo. Fundi seremala amekuja kufungua kituo cha masofa, anapata fedha. Lakini wewe mwenye degree ukitarajia kwamba dunia inapokea mtu mwenye ufaulu mkubwa, no. Dunia inaangalia nini unacho, uwezo wako kichwani, ndivyo inakupokea dunia. Kwa hiyo acha kulalamika kwamba hamna ajira, chukua action, tafuta hela. Acha kulalamika kwamba hamna faida, chukua action, tafuta suluhisho la kuondoa hasara. Acha kulalamika kwamba wanafunzi wangu hawafaulu, chukua action, tafuta suluhisho, wanafunzi wafaulu. Walimu huna, ongeza walimu. Wazungumzia wenye shule kina Obedi. Huna vifaa vya shule, ongeza vifaa. Complaining haifaulishi, action ndio inafaulisha. Awi, tunaelewana eh? Group namba 6. Group namba 6, wenye taarifa sahihi juu ya fursa. Kwa nini a lot of people pia nao wanafeli sana kwenye fursa mbalimbali ambazo wanazifanya? Ni kwa sababu wanafanya mambo mengi bila kufanya assessment na collect a lot of data na kitu ambacho wanaenda kufanya. Jana kakaangu alizungumza hapa. Kabla hujawekeza, kusanya taarifa sahihi juu ya kampuni unayotaka kuwekeza ikoje, faida yake ikoje, trending yake marketing ikoje, huwa inashuka mara nyingi, mauzo yakoje. Kwa hiyo kabla hujaanza biashara, sit down, collect, fanya assessment, kusanya data, ndio ujue uanze jambo. So umemwona Zefania pale anarekodi sana, ukajua kumbe na mimi nikishika kamera nitapiga picha sana na nitapiga fedha. Bila kujua huwa Zefania anapitia changamoto gani, huwa anazitatua vipi, huwa anaendesha vipi media yake. No. Mniona mimi nimeshika mic hapa nafundisha kwa sababu ya kufundisha ni rahisi. Mimi nikawe mwalimu bila kujua walimu wanapitia changamoto gani. No. Nimemwona mtu anamiliki shule anaenda kufungua shule bila kufanya assessment, uendeshaji wa shule ukoje, hasara zake zikoje, faida zake zikoje na vinginevyo. Kwa wale watu ambaye wanatafuta Vitu sahihi kabla ya kufanya jambo ni moja ya kundi ambalo huwa dunia inawalipa mshahara mzuri. Kwa hiyo nakushauri leo uwe ni mtu wa kutafuta data kabla hujafanya jambo. Kabla hujaingia kwenye Bolt, fanya data. Bolt wanalipaje? Kabla hujafungua genge, fanya data. Genge linalipaje? Kabla hujauza vinywaji, tafuta mtu akufanyie, akutengenezee data ya vinywaji. Vinywaji nikiuza hivi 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 napata ngapi, hasara hivi hivi hivi, faida ikoje hivi hivi, yote. Ili ukiingia kule uwe makini na uwe unajua kanuni na vigezo vyote vya hiyo biashara. Lakini unaingia sehemu hujui kanuni inaisimamia vipi ili biashara isimame na ili kupata faida, utaanguka my friend. Utaishia kwa story kusikia watu wanalipa mshahara mkubwa, watu mabilioni, matajiri, mamilion of money, lakini wewe hupati. Kwa sababu kuna kanuni uliiruka kabla hujafanya hilo jambo. Awi nisema makundi 10, Naingia kundi la 7. Kundi la 7 la watu ambao wanalipwa mshahara mkubwa na dunia, wanaoacha yote kufanya jambo moja. Maana yake focus. Kuna watu wanaitwa Mr. All. Mr. All. Kila kitu ni cha kwake. Ice cream ya kwake, chapati za kwake, matunda ya kwake, si nini ya kwake. My friend, you will never be succeeding. Haufanikiwi. Wanaofanikiwa siku zote ni wale ambao wanakaa kwenye jambo moja kwa muda mrefu. Kuna siku nilikuwa nafundisha hapa, nikatoa mfano mmoja wa mama mmoja, mfano wa halisi. Alitufuata tukiwa Morogoro mwaka 2020. Alitufuata tukiwa Morogoro. Alipotufuata akatuambia, wanangu, mimi najihusisha na uuzaji wa dagaa. Mimi nauza dagaa, lakini nakosa soko. Naombeni mkienda huko Dar es Salaam mnisaidie kutafuta nini? Soko, ili niuze dagaa zangu, na dagaa wengi sana. Nikamwambia basi sawa, tubadilishane namba, one day yes tutakusaidia. Siku zikaenda moja, siku zikaenda mbili. Siku nikakutana na rafiki yangu mmoja hivi, ni meneja kwenye kampuni ambayo inahusika na uzalishaji wa chakula cha mifugo, kuku nini. Kwa hiyo siku moja akawa amenipa hiyo idea, bwana natafuta namna ya mtu ambaye atakuwa supplier wa dagaa. Maana kwenye chakula cha kuku kuna dagaa, tengeneza madini ya calcium kule na nini ya. Sasa mimi nikamkumbuka yule mama moja kwa moja. Nilipompigia simu, baada mama, kuna tenda huku la dagaa. Ile issue yako vipi? Unaweza kusema, mwanangu sasa hivi nauza vitenge, dagaa nishaacha. Sasa umeacha dagaa, umeingia kwenye vitenge. Moja kwa moja akakosa fursa. Na hapo ndio alikuwa anabadilisha maisha yake. Yaani ilikuwa ni siku ambaye yeye anasahau shida, kuteseka soko, ilikuwa ni kuleta tu. Lakini kwa sababu amekosa lack of focus, ile focus ya kustahimili jambo moja kwa muda mrefu ikamsababisha yeye kupoteza fursa zingine za mbele. Kwa hiyo acha kushika mengi, acha kuitwa Mr. All, baki na jambo moja, fanya studying, fanya assessment, collect data na jambo hilo hilo. I'm sure kwamba utafanikiwa. Awi, najua kuna watu hawaelewi, lakini naona kama vile ni ndoto. Ila nakwambia kitu ambacho ni cha uhalisia. Kama ni ndoto utaona baadaye. Kundi namba 8 ni wale watu ambao wanajali muda. Wanajali nini? Muda. Time is money. Watu wanaojali muda siku zote ni matajiri. Kuna mtu hapa hata hajui wiki hii nafanya nini, wiki hii Jumanne naingia wapi, nafanya kazi mpaka saa ngapi, Jumatano, Alhamisi. Yaani yeye yupo. Jumapili anajua kabisa kesho ni Jumatatu naanza wiki mpya, lakini hana ratiba. Yaani wewe huna weekly plan. Yaani umekutana na Jennifer umepiga story mpaka saa 6 fresh tu. Umekutana na Amani amekupa tano, amekupa stories za mpira jana Simba na Yanga fresh tu. Yaani muda unaenda tu, hujali muda, hujali muda, hujali muda, upo tu. Nakwambia utakuwa maskini sana. Yaani kama unataka kutoboa kwa utajiri utasubiri sana. Utachelewa sana. Lazima ujue mipangilio ya muda, jali muda. Na katika hazina ambayo hairudiki na haijirudiage nyuma ni muda. Muda haijairudi. Ikitoka imetoka.
Kama ulipanga kufanya saa 6, kama hujafanya saa 6 imetoka hiyo. Kwa naomba leo kama umepanga kuamka saa 10, wewe unaamka saa 10. Kuna mtu hapa yeye ni bingwa kuamka saa 2, saa 3. Wakati kuna mtu yuko Mabibo kaamka saa 9 usiku, kashusha magunia mpaka unaamka wewe saa 2, ana 50,000 mkononi. Unamkuta lini? Kuna mama saa 9 yuko soko la Tegeta pale, kakusanya mboga genge nini? Wewe unaamka saa 2 genge limeshaini, hujui kaamka saa ngapi? Kauza mboga, kauza mikate kwa wanafunzi wa shule. Wewe unaamka saa 2 kwenye blanketi. Utamkuta lini? Utaisha kusema unalogwa. Utaisha kuona watu wanaringa, wanachuki just because wewe huna, wao wanayo. Kumbe wewe ndio mzembe mwenyewe, hamna mtu anakuloga. Chai wako ni wa mindset zero. Kwa hiyo naomba leo vijana wa Boko, vijana wangu wapendwa na wapenda sana, naomba tuwe watu wa kujali muda. Na mimi ni muumini wa muda. Mimi nikija hapa kanisani, kama nilipanga naenda ibadani mpaka saa 7 kamili, hata kama ni mahubiri ni matamu sana, nitatoka tu. Nafikiri mnanionaga hata hapa. Sababu kuna tukio litakuwa lifanyike saa 7 mbele. Nikikaa hapa nitaharibu mambo mengine. Muda, ninapoamka saa asubuhi, najua leo naongea simu mara ngapi. Leo najibu SMS za WhatsApp saa ngapi. Sio kila saa huko. No. Wewe watu wa kupanga muda ili kuweza kufanikiwa. Kila jambo na wakati wake. Pangilia kila jambo kwa kila wakati. So kila muda unafanya jambo lolote. Awi kundi la 9 la watu ambao wanalipa fedha nyingi na dunia, wanaofanya mambo magumu, mambo yasiyowashinda, mambo yaliyowashinda watu wengine. Bwana asifiwe. Kuna watu hapo wanapenda sasa mteremko. Hutaki hivi kabisa. Bwana asifiwe. Huwezi faulu mtihani bila kusoma. Never. Huwezi pata hela bila kufanya kazi. Wale watu ambao wenyewe wanathubutu pale ambapo unaona ni ngumu, yeye anapasua. Yeye anafanikiwa, anakuacha wewe. Bwana asifiwe. Nakumbuka hata kipindi tuko mashuleni huko kwa wanafunzi. Nakumbuka kipindi niko advance. Kuna jamaa nakwambia, huyu jamaa tunasali pamoja, walimu ni wale wale. Maana kuna mtu anapata 1 yani anafaulu mara nyingi kuliko sisi. Bwana asifiwe. Lakini ukimwambia amka saa 9 twende darasani tukadiscuss. Kwanza nikimpa ratiba yangu haiwezi, ratiba yangu ni ngumu. Nikamwambia labda mimi saa 10 mpaka saa 12 ndio ratiba yangu ya kusoma hesabu na physics, hawezi. Yaani usingizi wa saa 10 ni mtamu sana. Ukimwambia mimi saa 5 mpaka saa 6 usiku ndio ratiba yangu ya kusoma masomo ya physics sijui nini, sekondari huko sijui nini, ratiba kusoma history, physics, masomo ya kawaida mazuri marahisi marahisi, muda ambao ni muda wa kichwa ni kizito, haihitaji mambo magumu, namba vitu vilaini. Hawezi. Kengele gongwa ya kwenda kulala saa 4 ni mtu namba 1 kukimbilia bwenini. Manake hawezi hivi, anataka hivi. Miujiza hamna. Hii dunia watu waliofanikiwa sio hawajafanikiwa kimeujiza. Walifanikiwa kwa kusimamia kanuni, mambo magumu, misingi migumu. Na siku zote hata tofali hii nyumba imejengwa kwa tofali imara, na tofali imara limepatikana baada ya kupitishwa kwenye moto. Tofali linachomwa ndio linakuwa imara na ndio linastahili kujenga nyumba imara. Sasa kama wewe hutaki kupita, hautoboi. Hata Biblia inasema njia mbinguni ni njia nini? Njia ngumu. Kuna majaribu mengi kwa watumishi nini nini nini. Kama unapenda vilaini laini hata mbinguni huendi. Sasa kama hata mbinguni huendi kwa njia rahisi, je, hela unapataje? Upati. Kwa hiyo wale watu wanaofanya mambo magumu ambaye yamewashinda wengine ndio wanalipa mshahara mkubwa na dunia. My friend, unayependa mtelezo utasubiri sana kuwa tajiri. Awi kundi la mwisho na ni kundi la 10 la watu ambao wanalipwa hela nyingi, mshahara mkubwa na dunia, wanaotengeneza nafasi nyingi, big chances of earning money. Hallelujah.
Amen.
Kuna watu hapo wanalalamika, mimi kipato changu hakinitoshi, nafanya kazi, naingiza hela, lakini hizo hela hazitoshi. Jana kaka alizungumza hapa kwenye uwekezaji, tengeneza resources.
Wewe umeajiriwa unalipwa mshahara 900,000. My friend, 900,000 ikiingia, umetuma kwa mama, kwa mjomba, kwa mtoto, kwa baba mdogo, umenunua chakula, umelipa kodi. Mwisho wa mwaka watu wanalipwa gawio la faida, huna, wewe ni zero. Mwisho wa mwaka vikoba vinavunjwa, mwanamke hata kikoba kujiunga shida, ili kuongeza resources za kutunza fedha. Mwisho wa mwaka SACCOS wanavunja, wanagawana faida, haupo. Big chances zinakupita. Au logwi my friend, mama, baba, dada, kaka, hamna mtu anayekuloga. Leo kafikirie naongeza vipi njia ziwe nyingi za kutengeneza fedha, lot of resources za kuingiza nini fedha. Hiyo njia moja haitoshi. Kafikirie unawekeza wapi? Umelipa mshahara, kulima hata eka moja kijijini ya maharage huwezi. Sasa hivi eka moja ya maharage ya njano ukilima unaweza kutumia debe 1.5 kama mbegu. Nikupa tu analysis simple tu. Debe 1.5. Maana yake debe 1.5 inauzwa 50,000. Na nusu yake maana yake 75,000. Huo ni mtaji. Trekta 40,000 eka moja. Laki hata haijafika. Labda kupalilia 40,000 eka moja. Laki mpaka laki na 30 hivi mtaji. Kwenye eka moja mvua ikinyesha vizuri, unaweza kuvuna gunia 4 mpaka 5 njano. Ukiuza sokoni gunia moja 300,000. Ukiuza kwa kilo shilingi 3,000. 300,000 mara gunia 5 umeingiza shilingi ngapi? Wewe unaendelea kutegemea mshahara 500,000 mjini? Never being succeed. Fikiri njia nyingi za kuingiza nini? Kipato. Nimemaliza mafungu 10 ambao wanaolipwa mshahara mwingi duniani. Na hiyo ilikuwa ni introduction na rasharasha la somo la ujasiriamali. Mmeandika zote? Sitaki kuishia kuandika, nataka nione utekelezaji. Wale wa group letu la uchumi, nishasema nitakagua account kuanzia mwezi ujao. Account za hisa. Sio ninafundisha hisa kila siku alafu hata uweke 10,000 kwenye hisa. Na jana tumefundisha hisa hapa na leo anafundisha mwalimu. Na nataka uwekeze hisa. Unalipwa mshahara 500,000, 200,000, toa 20,000, nunua hisa 5, hisa 10, makampuni hapo madogo madogo, Vodacom hisa sijui 500, Airtel sijui 800, hisa hela ndogo tu unanunua kila mwezi. Kwa mwaka una hisa zako 1000 au 800 hivyo. Umetoboa maisha. Haleluya. Umeona kitabu hicho eh? Ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Mwambie mwenzako ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Sasa baada ya kuzungumzia kundi la watu, ili kundi la mwisho la watu wenye big chances nyingi, na kuja hapa ujasiriamali. Nini nataka nikwambie wewe mwenye ajira unayelipwa mshahara, acha kulalamika mshahara hautoshi. Kuna vitu viwili. Aidha tafuta sehemu ya kuwekeza hizo fedha zizae zikufanyie kazi, benki kuu, wapi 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 hivyo, au uamue kutengeneza ujasiriamali ili upate fedha sehemu nyingine. Umetoka kazini saa 10, huna pa kwenda, unakaa ofisi yako, unaenda kwa assess, simamia, wanauza, anauza, anauza, jioni unafunga mahesabu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia leo nataka nikufundishe namna ya kutengeneza fedha, alafu baadaye kakaangu akija akupe namna, amalizie namna ya kuwekeza hizo fedha. Nataka tuone nini maana ya ujasiriamali. Shuka mpaka chini kule kabisa. Nenda nenda. Sema ungenisogelea niweze kuwasomea vizuri. Awi. Haleluya. Mwambie mwenzako unataka kuwa mjasiriamali. Unajua ni mida ya watu mmechoka, njaa zinauma, lakini Tuvumilie kidogo, maandiko diko bado kule jamani. Sasa tuweze kukaa bure. Ujasiriamali maana yake, kwanza utangulizi. Watu wengi wanaposikia neno ujasiriamali mara moja hufikiria biashara ndogo, duka au mtu anayeuza bidhaa sokoni. Lakini ujasiriamali ni zaidi ya kuwa na duka au kuuza bidhaa. Ujasiriamali ni uwezo wa kuona fursa, kuzichukua kwa ujasiri na kuzigeuza kuwa thamani yenye kuingiza kipato na mchakato wa kugundua tatizo, kubuni suluhisho, kulitoa suluhisho hilo kwa watu na kulipwa kwa thamani iliyotoa. Bwana asifiwe. Kwa ujasiriamali sio tu kumiliki duka, sio tu kumiliki bodaboda, sio tu kumiliki bajaji. Ujasiriamali au mjasiriamali ni yule mtu mwenye uwezo wa kuona fursa mbalimbali kwenye jamii ambayo imemzunguka yeye. Kwa mfano, kugundua tatizo, niliongelea mwanzo, wale watu ambao ni wabobezi au ni mabingwa wa kugundua matatizo kwenye jamii yao ndio wanaoongoza kulipa mshahara mkubwa na dunia. Kwa huyo mtu mwenye uwezo huo ndio mjasiriamali, sio kumiliki duka. Kubuni suluhisho. Umeshagundua tatizo ni nini, hiyo suluhisho lako ndio unageuza kwa fedha. Maana kama tatizo la jamii yangu ni maji, umeleta supply ya maji, unauza maji kwenye jamii yako. Umegundua Dar es Salaam kuna foleni, umeleta usafiri mwepesi wa anga, chap chap, umeenda. Kuna siku moja nimeenda Nairobi mwaka huu, nilipoenda Nairobi kwenye training, pale Nairobi wenzetu kuna namna wameendelea. Na kuna siku serikali naona waliposti kwamba wanakaribisha mawazo namna ya kupunguza foleni Dar es Salaam. Nairobi flyover inaanzia labda Bunju. Kwa mfano pale Ubungo gari zinapita juu. Sasa kule Nairobi kuna barabara zinaanzia labda Bunju mpaka Posta ya juu. Kuna ya chini na ya juu. Lakini barabara ya juu ili upite unalipia kama tunavyovuka pale feri. Unalipia kwenye kadi ndio unaingia, unatoka. Maana yake pale serikali inaingiza kipato. Mkenya alikaa akagundua kuna shida ya foleni Nairobi, akawapa serikali wazo, tufanye hivi, tutatatua tatizo la foleni, lakini pia serikali itaingiza kipato kikubwa. Ndivyo ilivyo kwenye jamii zetu. Kuna matatizo mengi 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 sana kwenye jamii ambayo imetuzunguka, lakini hatuzioni. Ndio leo kapambane ili uweze kuwa na uwezo wa kugundua fursa nyingi ambazo zimekuzunguka. Kama uwezi kugundua fursa, sahau utajiri. Maana fursa ndio utajiri. Fursa ndio fedha yenyewe. Fursa ndio mali yenyewe. Haleluya. Amekwambia hapa kulitoa suluhisho hilo kwa watu na kulipwa kwa thamani aliyotoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimekuja kufundisha hapa, labda wengine tunafundisha kaburi, naona unachukulia nini. Kuna sehemu nyingine naenda kufundisha labda mental health, wafanyakazi wanapata shida. Mimi hiyo fursa naitumia na inageuzwa na kwa hela nalipwa mimi. Labda shule fulani wanafeli chemistry kila siku. Wametumia fursa hiyo, tatizo la shule. Mwalimu wa chemistry atakuja atafundisha vizuri, atatoa product yake vizuri, wanafunzi watafaulu vizuri. Hiyo hii inageuzwa kama thamani, atalipwa fedha. Lakini asingekuwa na uwezo wa kuona fursa ya kufundisha chemistry, asingelipwa fedha. Mimi nikaamua labda hapa kina Tiro wakiamka asubuhi wanafuata mboga huko chama. Kaeka genge hapa ni wazuie watu hapa wote wananunua mboga kwangu. Fursa hiyo. Maana nimetibu tatizo la mboga kwenye mtaa wa Mtambani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mjasiriamali ni mtu mwenye uwezo wa kuona fursa. Kwa hiyo kama wewe huna uwezo wa kuona fursa kwenye jamii iliyokuzunguka, kwenye nchi yako unayoishi, kwenye wilaya yako unayoishi, wewe sio mjasiriamali. Haleluya. Kwa lugha rahisi, ujasiriamali ni kutengeneza thamani na kulipwa kwa thamani hiyo. Sisi tunaelewana? Ujasiriamali sio biashara tu, biashara ni sehemu ya ujasiriamali, lakini si kila mfanyabiashara ni mjasiriamali. Si kila mfanyabiashara ni mjasiriamali. Kuna wengine wametengenezea Wametengenezea ideas, wakafanyiwa unyumbulifu, wakaridhishwa, simamia biashara. Hiyo tabia iko kwa Wahindi na wengine na wengine na wengine. Kuna wengine wamezikuta biashara zimesimama wakazisimamia. Na kuna mwingine anaweza akasimamia na akashindwa kusimamia na akaiua kabisa. Lakini kuna mjasiriamali amekaa chini akagundua Tanzania kuna shida hii, akagundua fursa, akaigeuza fursa, akatafuta suluhisho, akatengeneza suluhisho la tatizo la Tanzania, akaligeuza likawa fedha kwake. Kwa Tanzania sisi tunamlipa thamani aidha kwa kutibu matatizo yetu kupitia product yake. Nani leo ambaye Bakhresa hali hela yake? Yaani kampuni ya Bakhresa, nani ambaye anakwepa kutoa hela kwenye kampuni ya Bakhresa? Hakuna. Usiponunua kingamuzi utakunywa maji, unga wa ngano, hadi pipi, kila kitu. Usipo utasafiri na boti, yupo. Yaani yule jamaa huwezi kukwepa kutoa hela kwenye akaunti yake, utawalipa tu. Katega kila nyanja ambalo kuna tatizo. Sasa hivi ni bilionea mkubwa sana sana. Kuna nini na postiki kwenye grupu la Project Amini, mnalionaga? Muasisi wa Project Amini ni mwanafunzi ambaye nilisoma naye mimi. Anaitwa Spencer Minja. Kina Minja anajua watu wa kaskazini kule. Spencer Minja bana, hiyo issue yake alianza akiwa form 1, tulikuwa tunamuona kama masiara masiara hivi. Yaani alikuwa ametengeneza t-shirt yake akaweka nembo ya Bright African. Hata ukiingia kwenye page yake ya Facebook au Instagram, kuna picha zake za mwisho utaona alivyokuwa mwanafunzi mdogo amevaa t-shirt ya Bright Africans. Alivyokuwa anapenda kuongea ongea, atengeneza vitu kama radio radio, kutangaza matangazo. Tunamuona poa poa hivi, yani tunamchukulia poa. Baadaye akamaliza shule akaenda advance hapo Kibiti, akatoka Kibiti akaja University of Dar es Salaam. Bado lile wazo lake analisimamia kwenye mass media communication. Alipokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam akapata kazi ya kufanya, yani kujitoa kuwa anaenda kufanya mazoezi pale Clouds FM. Baba yake akamfanyia connection akaingia Clouds FM. Lengo ni kutengeneza fursa ndani ya Clouds. Unajua Clouds wanafanya kazi ya matangazo hivi, lakini alikuwa watengeneze fursa ya vijana kujifunza kupitia Clouds, kama hizi ajira sijui nini. Yeye ndiye akapeleka hilo wazo Clouds. Ule mkurugenzi wa Clouds akampokea Spencer Minja akawa mwanafunzi wa first year. Alipokuwa second year akachaguliwa kuwa rais wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alipochaguliwa kuwa rais ndio jina lake likapaa zaidi. Akawa ni mtu ambaye anapenda kukutana na watu sana, kukutana na watu, kukutana na watu, kukutana na watu. Marais kina Kikwete kukutana nao sana nini. Hivyo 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 hivyo. Baadaye Clouds wakaja akachukua wazo lake la Bright Africans, wakalibrand. Wakatoa maana halisi ya Bright African. Maana yake ni kwamba wanataka kukipiga Afrika nzima, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi. Ndio maana neno Bright Africans. Na sasa hivi Spencer Minja Project Amini yake ina usajili wa vijana sio chini ya 1000 plus. Connections za internship lazima upitie account ya Bright Africans. Uende Clouds wako brand, uende internship nje. Connections za kibiashara, kukutana na watu hivyo, watu wakubwa, lazima upitie kwenye usajili wa Bright Africans kupitia Clouds FM. Ndio ukutane na watu, fursa za CRDB wapi. Sasa hivi net worth yake ya Spencer Minja, juzi nikutana naye hapo Bongo, ana hisa nyingi sana CRDB, ana hisa nyingi Benki Kuu. Net worth yake sasa hivi kuambiwa net worth yake sio chini ya 1B. Yaani net, naelewa maana net worth. Net worth ni thamani ya vitu ulivyonavyo, kuanzia hela kwenye account mpaka nyumba, kiwanja, nini, ndio net worth. Net worth yake ni B plus. Na kijana ambaye nimesoma naye form 1. Lakini kipindi anafanya vitu tulikuwa tunamuona poa poa, poa poa, poa poa hivyo, kaenda kaenda mpaka sasa hivi ni mtu mkubwa sana. Sasa hivi akihitaji kuonana na mtu wote mkubwa nchi hii anaonana naye. Mara nyingi namuona yuko kwa Kikwete, yuko si wapi, kwa Ridhiwani, si wako wapi, wanafanya. Yuko kwa engineer, yuko kwa kina Yanga. Akitaka kuingia pote anaingia. Just because jina lake limekuwa trending kutokana na ubunifu wake na ujuzi wake. Yaani ni kijana ambaye aliona fursa akiwa na miaka 12.
Ndio maana leo ukiwa mdogo atakuwa kuona fursa, sio mpaka uwe mkubwa. Ukiwa na kidogo tengeneza fursa. Dunia haikuhitaji wewe uwe bora, uwe na kitu ndio uwe bora. Haleluya. Hicho kitu kidogo ulichonacho ndio geuze kuwa bora. Sio mpaka uwe bora ndio uwe na kitu. Sababu kuna jana mtu ameuliza swali hapa, mimi mshahara wangu mdogo nitawekeza vipi? Hakitoshi. No, sio mpaka uwe na bilionea mshahara wa milioni 5 10 ndio uwekeze. Wekeza ukiwa na mshahara 20,000. Wekeza hata buku. Kwani kitaoza? Hakiozi, ni cha kwako. Haleluya. Sisi tunaelewana?
Naelewana kamanda.
Lakini mjasiriamali hufikiri tofauti, utafuta njia bora zaidi, kuongeza ubunifu, kutengeneza mfumo unaokuwa. Ujasiriamali ni fikra kabla ya kuwa shughuli. Vile vile mjasiriamali au ujasiriamali ni fikra inaanza kichwani kabla ya kuwa shughuli unaifanya. Maana unachofanya kama hakijaanzia humu kitafeli. Yes. Lazima kianzie humu ndio kije kwenye assessment ya kufanya kwa matendo. Haya, tuone sifa za mjasiriamali ni zipi. Wewe ambaye ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara mdogo mdogo sasa hivi, sifa zako zikoje? Nisikilize ambazo nakwambia hapa, uziainishe na za kwako. Je, wewe ni mjasiriamali au umekaa kama kimvuli? Mjasiriamali sifa yake namba 1 ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona fursa kwa haraka. Kama huna uwezo wa kuona fursa, wewe sio mjasiriamali. Nasubiri Dr. Nuhu aje akwambie, oya, kuna shida ya mandazi hapa, wewe unauza mandazi hapa. Wewe sio mjasiriamali. Sababu umenisubiri mimi nije, nimekupa wazo la mandazi ndio ufanye. No. Mpaka Ezra aje akwambie hapa kuna shida ya vinywaji vya ice cream, uza ice cream hapa. Kwa nini wewe usione? Wewe sio mjasiriamali. Kwa tengeneza uwezo wa kuwa na kugundua fursa nyingi nyingi ili upate sifa za kuwa mjasiriamali.
Amen.
Mbili, hachoki kujaribu. Kama wewe ni mzee wa kuchoka kujaribu mara kwa mara, wewe sio mjasiriamali. Kwa kama huko hapo umeanza biashara mara 10 kwa mwaka huu, yaani Januari sasa hivi tuko mwezi wa 3, lakini umejaribu biashara zaidi ya 7, wewe sio mjasiriamali. Au umejaribu na umeacha kabisa, unalia maisha magumu, wewe sio mjasiriamali. Sifa ya mjasiriamali, hachoki kujaribu, anafanya kila siku. Nimefeli nafanya, nimefeli nafanya, nimefeli nafanya. Namba 3, anakubali hatari zenye mahesabu. Kule kule watu ambao hawaogopi hasara ndio wanaolipwa mshahara na dunia. Watu ambao wanajaribu ndio wanalipwa mshahara na dunia. Ndio hizo sifa za mjasiriamali. Anakubali hatari zenye mahesabu. Sio umeenda kwa Tiro amekwambia hiyo biashara huwa inakuwa na hasara hiyo, na unasema kweli sifanyi. Sasa sio mjasiriamali. Wewe fanya, ufeli, ugundue wapi panavuja nizibe. Pengine Tiro hakuona wapi panavuja, palipovuja akaacha paendelee kuvuja. Wewe nenda kajaribu pavuje ili ugundue wapi panavuja, ili uzibe, ili utengeneze faida ambayo Tiro hakuiona. Narudi kule kule, kinachokutesa wewe kinamfurahisha mwingine, sababu hujagundua wapi pa kuziba kwenye kichwa kinachokutesa.
Amen.
Kingine, sifa ya mjasiriamali ni mtu ambaye ana ubunifu wa kutatua matatizo. Skill. Ubunifu. Lazima uwe mbunifu. Kila pakikucha unagundua njia mpya kwenye wazo lile lile. Sijakwambia ubadilishe wazo, maana sijakwambia uwe Mr. All, bali nakushauri uwe kila pakikucha unabuni njia mpya kwenye wazo lile lile. Leo umeamka, mimi wazo langu, biashara yangu leo ya nguo haijauzika sana. Wenzangu wanafanyaje? Ngoja nifungue account online, nione na posti. Posti watu wataona sana kwenye magrupu. Watanipa order za nguo nitauza. Hivyo. Lakini kama wewe huwezi kubuni njia ya kukuza biashara yako, huwezi kubuni njia ya kubrand biashara yako, huwezi kubuni njia ya kubrand wazo lako, utoboi, utabaki kwa sifuri. Kama wewe ni mtu wa 100,000, utaishia kwa 100,000. Stori za milioni 10 utasikia kwa kina Mantasiano. Stori za milioni 20 utasikia kwa kina sijui nani, Shedrack nani. Hivyo, kwa sababu wenzako wanatafuta njia mpya kila pakikucha, lakini kwenye wazo lile lile. Mwaka huu kalima maharage kapata gunia 2.
Lakini mwenzake amepata gunia 5. Kuacha kulima maharage sio suluhisho, ni kugundua njia mpya ya kukuza hicho mbegu izae zaidi. Kwamba labda kumbe mimi sijaweka mbolea kwenye shamba langu, mwakani nalima kwa nguvu mpya, eka ile ile, mbegu ile ile, unashangaa umepata gunia 10 badala ya 2. Haleluya. Tunaelewana kidogo? Awi huko hawaitiki kabisa, hii nyekundu inatuaibisha huko. Huko wanasinzia sana. Awi hapo ndo nakusikia kidogo tena za wadada, wanaume mmekaa kimya. Namba 5, mjasiriamali ni mtu ambaye anajifunza kila siku. Yes. Hapa ndio sehemu ambayo nagombana na vijana wangu ambao kila siku. Uongo? Na kaka vikao hapa nagombana, kwa nini hamji kwenye training zetu hapa? Kama wewe tukitangaza training unakuwa mtu wa kukwepa, unakuja unatuchungulia dirishani wapo, au wasumbufu wapo, au wapiga kelele wapo. Wewe sio mjasiriamali. Alafu unatupa sifa eti unauza duka, unauza genge, alafu unachungulia hapa, hutaki kujifunza, hutaki kuweka mbolea. No. Wewe sio mjasiriamali. Wewe ni mwegeshaji tu. Anytime upepo ukija unakuyumbisha na biashara yako unapotea. Lakini mtu ambaye anajifunza kila siku, anaupalilia moyo wake, anaupalilia akili yake, anaipalilia nafsi yake, kila siku lazima afanikiwe. Jifunze. Usipojifunza huwezi kujua. Na ni sehemu ambayo watu wengi wa nje wametuzidi sisi wa Afrika. Unajua sisi wa Afrika ni watu wavivu sana kujifunza. Kuna Mzambia mmoja ashaye kuniambia sifa ya Watanzania ni uvivu. Uvivu, Watanzania ni wavivu sana. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia Watanzania, unaweza kumkuta Mtanzania leo ukamwambia ani anaitwa nani? Agripina ikifika saa 4 udeki hapa leo ni Jumamosi, kesho kuna ibada. Agripina akamwambia au nitafanya kesho asubuhi kabla ya ibada. Yaani jambo la kufanyika saa hiyo anapeleka, anaiwazia kesho. Why kesho? Umeambiwa sasa hivi fanya, fanya. Na ndio sifa ya Watanzania. Namwambia osha vyombo saa 1, nakwambia nitaosha saa 5. Hata mama atakuwa hajarudi sokoni. Ngoja niangalie movie kidogo, saa 5 nitaosha. Why saa 5 wakati umeambiwa saa 1? Hiyo ndio sifa ambayo inawaua watu wengi. Haleluya. Penda kujifunza.
Amen.
Penda kujifunza. Invest kwenye skills.
Amen.
Waliofanikiwa wote wamejifunza. Hata mimi nimejifunza. Nilipitia changamoto nyingi shuleni huko, sekondari, chuo, maisha magumu, lakini nilikuwa najifunza. Yes. Nilikuwa namwambia mama askofu, kuna mwaka nilitoka Dodoma chuoni, nikaja pale Kingulila Morogoro, Keti Hotel. Na Nauka alikuwa na training pale Keti Hotel. Nikatoka Morogoro, nikatoka Dodoma nikaja Morogoro. Ni wachache wanaweza kufanya hivyo. Lengo ni nini? Kujifunza. Alafu nalipa kiingilio 70,000, alafu ni mwanafunzi. Ukajifunze. Kwa sababu nina vision ya miaka 20 mbele. Nataka kuwa nani? Nataka nifike wapi? Lazima nikajifunze kwa gharama yoyote. Na lazima ujitoe kwenye gharama za kila kitu unachojifunza. Kama unaogopa gharama pia utoboi. Unapenda kuwa mwanafunzi bora, hutaki kulipa ada, utoboi. Gharama ya muda na gharama ya fedha. Ndio watu wengi wanafeli hapo. Kutoa muda wake na kutoa fedha zake kufanya jambo, wanashindwa hapo. Tuangalie kwa nini ujasiriamali ni muhimu leo katika dunia sasa. Namba 1, ajira si za kudumu kama zamani. Haleluya. Ujasiriamali ni muhimu kwa dunia ya sasa. Au wewe kijana mwenye miaka 18 mpaka 35 au mwenye 40 mpaka 45, unapaswa kuwa na sifa ya kuwa mjasiriamali, kwa sababu dunia sasa ajira hazidumu kama zamani. Kama tunavyoona sasa hivi globalization inafanya kazi sana. Umeelewa eh? Tribalism, kabila, nini imejaa duniani sasa. Cheo ulichonacho wewe kazini pale, mkurugenzi wako ana mdogo wake yuko mwaka wa 3 hapo. Anachosomea na unachofanya wewe. Anapiga mahesabu, mdogo wangu akimaliza chuo hapa, huyo mpuuzi nimsogeze huyu. Mdogo wangu akae hapo.
Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Shule unayosimamia sasa, Kuna watu wanatembeza bahasha kila siku kwenye ofisi ya mkurugenzi wako. Kila siku, na wenye elimu, wenye sifa zaidi ya kwako. Nini wanakitaka? Wanataka hicho cheo chako. Na wanajua kuna wanayesimamia hicho cheo, lakini bado wanatuma maombi ya kuomba hicho cheo. Kama wewe ni mwalimu mkuu, wanatuma maombi ya kuwa mwalimu mkuu. Na wanajua kuna mwalimu mkuu, kwamba hakutaki ugali. No. Kila mtu anacheza na fursa yake. Ndio maana dunia ya sasa ajira hazidumu kama zamani. Ndio maana tunashauriwa kuwa wajasiriamali. Unapoajiriwa sehemu, kuwa ni mtu wa kuthink fast na kugundua fursa nyingi nyingi fast. Siku ambayo unakuja kushtuka kukuharibia wewe kazi, kumbe ulishawaza kuacha hiyo kazi. Kuna mtu akifukuzwa leo kazi, kwa askofu niombee, nitakula nini? Watoto wataenda wapi? Sasa jiulize, ukiangalia huyu mtu ana miaka 13 kazini, lakini amefukuzwa kazi akaishiwa nguvu kwenye miguu. Miaka 13 ulikuwa wapi? Mpaka unawaza kwa nini nimefukuzwa kazi? Mimi nitegemea mtu wa miaka 13 kwenye ajira kufukuzwa kazi afurahi ili awe free na mambo yake. Yaani nashangilia. Bora hata mmenipumzisha. Nilikuwa nawaza hivyo. Lakini wewe ukifukuzwa ndugu yangu, he he he. Yaani siku hiyo unaumwa. Kama unaamka saa 2 utaamka saa 4. Kama unapika chai mwenyewe utamwambia siku mwanangu nipikie chai siko sawa leo. Kisa umefukuzwa kazi. Why? Kwa sababu kipindi unafanya kazi ulishindwa kusimamia sifa za kuwa mjasiriamali, ulishindwa kuseek a lot of opportunities ambazo unaweza kukusaidia wewe kuexpand fedha zako na kawa zinaingia kwa wingi. Usitegemee kitu kimoja. Sababu namba 2, teknolojia inabadilisha soko kila siku. Bwana asifiwe. Kaka jana alifundisha hapa aka display soko la hisa duniani au Tanzania linavyoenda sasa hivi. Teknolojia sasa imebadilisha soko kila siku. Ndio maana hatupaswi kukaa na kitu kimoja. Tunapaswa kuwa watu waona fursa nyingi kila siku. Leo umeamka umeona hili. Leo umeamka umeona hili. Yaani zikamate hizo fursa zije kwako. Kwani zije kwa Sefania kila siku? Kwa nini kwa Nuhu kila siku? Kwa nini kwa Ezra kila siku? Wewe ni nani usizione? Acha uvivu, fikiria kwa kina, kamata fursa leo kwa jina la Yesu. Cheni uvivu, pepo la uvivu litoke kabisa, maana ndio linawasumbua watu. Cha tatu, ushindani unaongezeka. Bwana asifiwe. Kipindi mimi nazaliwa nilikuwa nahadisiwa na mwalimu wangu mmoja wa primary. Ilikuwa kufaulu darasa la 7 kwenda sekondari ilikuwa ni mbinde. Uongo mama? Yaani kwenda sekondari kwenye kijiji kimoja unakuta Mtambani wameenda watu wawili sekondari. Zamani kumaliza form 4 ukipata 4 wewe ni msomi mkubwa sana. Lakini leo division 3 haina issue, division 2 haina issue, pengine 1 ya mwisho mwisho hazina issue. Si umeelewa? Maana yake sasa hivi teknolojia imebadilika, maana yake ushindani umeongezeka. Sasa kwa sababu ushindani umeongezeka, dunia sio kama zamani kwamba utahitajika. Dunia inapokea wale watu wenye uwezo kichwani, wenye uwezo wa kufanya jambo, wenye uwezo wa kugundua matatizo, kutafuta suluhisho za mambo fulani, ndio wanaopeperuka duniani sasa hivi. Lakini wewe unakaa na akili ya miaka 40 nyuma, 20 nyuma, 30 nyuma, 10 nyuma. No. Waza yanayokuja mapya mbele. Leo ni 2026, ya 25 yaache kama alivyo. Fikiri kuhusu 26 anafanya nini? Kuna mtu leo, hata leo mwezi wa 3 tumeanza mwaka mpya. Kumwambia mipango yako ya 2026 hana. Ukimwambia mwaka huu umepanga kutumia shilingi ngapi kwenye matumizi, hajui. Anafunga tu mwaka, hajui mwaka huu nimekula milioni ngapi. Kumbe unakulaga milioni 10 hujui. Kumbe ungeweka kusimamia vizuri ungekula milioni 3, milioni 7 ungesave. Na mtu hajui mwaka huu anafanya biashara gani, hajui. Hajui amepanga kuwekeza shilingi ngapi, hajui. Unapopokea mwaka, panga mwaka huu mimi nihakikishe kabla sijamaliza huu mwaka niweke akiba milioni 40, milioni 30, milioni 20. Stop. Mtu hujui unaenda wapi. Kwenye somo langu la maono nilifundisha meli sio na dira, inasafiri bila dira, inaenda bila mwelekeo. Sasa unapoanza mwaka hujui unakoelekea mwaka huu ni wapi, maana wewe ni dira, huna dira. Ikija upepo wowote, akija wale wadada waombea, shoga yangu sijui nini nini nini, umepotea. Sijui nini nini, umepotea.
Akija kukushawishi kidogo umepotea. Hauna strong bond kwa sababu haujui unakoenda. Ila kama unajua unakoenda, lazima usimamie kesho yako. Huwezi kubali kesho yako iharibiwe na mtu wowote kwa neno lolote na kwa tendo lolote wala wazo lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 4, mtu mwenye fikra za ujasiriamali ana uwezo wa kuishi katika mazingira yoyote kwa sababu ana uwezo wa kubuni kipato popote alipo. Haleluya. Ni kwa jinsi gani unavyokuwa umuhimu wa kuwa mjasiriamali? Una uwezo wa kusustain kwenye mazingira yoyote, iwe Kigoma ndani ndani kule, iwe sijui Geita ndani ndani kule, unaishi. Mimi naweza nikaenda sasa hivi Singida, kumbe kuna watu Singida waona. Mimi nikifika na buni, mbona watu wa Singida wanateseka na hili jambo? Na buni natengeneza fedha, naishi kuliko wao ambao wana miaka mingi pale. Kuna mtu sasa hivi akija Boko hapa tulipo, akibuni kitu mtashangaa hapa. Nilikuwa hatuoni. Kwa sababu ana uwezo wa kutengeneza fursa kichwani mwake. Amewazidi hicho. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame kidogo. Simama kidogo. Tofauti kati ya ajira na ujasiriamali. Kuna mtu ambaye haelewi hapa. Kuajiriwa na kuwa mjasiriamali tofauti yake ni nini? Watu wengi huchanganya au kulinganisha ajira na ujasiriamali kana kwamba ni kitu kimoja. No. Ukweli ni kwamba hizi ni njia mbili tofauti za kujenga kipato na maisha. Ujasiriamali ni njia ya kutengeneza kipato na ajira ni njia ya kuingiza kipato. Lakini ni njia mbili tofauti. Kabla hujachanganya njia yako, ni muhimu kuelewa tofauti zake. Chanzo na kipato. Ajira, unalipwa mshahara kwa muda au kazi unayofanya, ni kipato chako kinategemeana na mwajiri. Yaani umeenda kazini tarehe 1, unategemea kulipwa tarehe 30, na kipato chako kinajulikana. Kama ni 400,000 ni 400,000, kama ni 500,000 ni 500,000. Kama ni 500,000 ni 500,000. Lakini mjasiriamali, leo nimeanza tarehe 1, mwezi huu nimefunga na milioni 2, lakini mwezi unaokuja nina uwezo wa kutengeneza milioni 6. Yaani kipato changu haina limit. Kiwango changu hakina limit. Hamna mtu ana limit kiwango changu. Mimi ndio niamue mwezi huu nitengeneze 200,000, mwezi ujao 500,000, mwezi ujao milioni 5, hivyo. Lakini ajira kuna limit ya kipato unachoingiza. Mlivyokubaliana na HR kipindi unaajiriwa ndio hiyo hiyo. Milioni milioni, laki laki, tisini tisini, hakiongezeki wala hakipungui. Ujasiriamali unalipa kutokana na thamani unayotoa sokoni. Nimeongelea sasa hivi hapa. Kipato chako kinategemeana na ubunifu, juhudi na mfumo wako. Kwa juhudi yako, mfumo wako, ubunifu wako ndio vilivyobeba kiwango cha kipato chako kwa mwezi huu wewe kama mfanyabiashara. Lakini mwajiriwa aliyebeba kiwango chake ni mwajiri wake. Anajua leo nampa shilingi ngapi huyu, nikupunguzie au nikuongezee. Yeye mwenyewe unajua analipa shilingi ngapi. Ajira ulipo kwa muda, ujasiriamali ulipo kwa dhamani. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa naishia hapo kwenye tofauti ya ajira na ujasiriamali because of time, na mimi najali muda sana. Najua sasa hivi tumbo zinalia sana, watoto wamechoka, washanyonyeshwa mpaka mama mwenyewe amechoka. Kwa hiyo naomba kwa muda huu nikaribishe kiongozi mwenye ratiba atoe maelekezo ya kwenda kwenye lunch. Tukitoka lunch tuje na nguvu mpya tuendelee na somo letu. Asanteni sana.
Amen. Makofi kwa mwalimu. Haleluya.